Mechi nyingine tena nzuri sana ambayo niliitangaza Simba akienda hatua makundi, ambayo alitoka kupoteza, ilikuwa ni dhidi ya Football Club Platinum ya Zimbabwe. Walipoteza goli 1-0 uwanja wa taifa wa Harare, Zimbabwe kule, na bao lilifungwa na mchezaji ambaye baadaye akamsajili Perfect Chikwende, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana. Alifunga goli ambalo watu wakasema Simba hawezi kufanya chochote, na alivyorejea uwanja wa Benjamin Mkapa, ile ni Miracle Stadium kwa Simba, ni uwanja wa maajabu. Na nakumbuka wakati nafanya utangulizi, yani kufungua matangazo ya mechi ile, moja kati ya maneno ambayo niliyaweka katika lines zangu ni kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa maajabu kwa Simba, uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana yakawezekana, yasiyofikirika yakafikirika, uwanja ambao Simba wamekuwa wakidominate mara nyingi na wana kauli mbiu kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na wakija hapa wanavaa ngozi ya Simba kweli kweli, na anakuwa ni Simba mawindoni. Leo tuone nini kitatokea wakitoka kifungwa Zimbabwe goli 1-0. Leo nini kitatokea katika dakika 90 za mchezo?
Anaua, anaangamiza. Huu ni uwanja ambao hakuna kisichowezekana, uwanja ambao Simba wanabadilisha yasiyowezekana akawezekana, yasiyotarajiwa akatarajiwa, yasiyotabirika akatabirika, usiyoyaamini ukayaamini. This is another level. Wanasema kwisha, tumemaliza. Alikufa Nkana, akafa Ali Ahal, macho amemtoka. Wapi Perfect Chikwende? Amejikuta ni Perfect Chikuja, amekuja ndani ya uwanja Dar es Salaam. Perfect Chikuja wapi brother? 3 3 3 3 3 bin sufuri.
Ilikuwa ni lines nzito, lines ambazo zilichukua mechi katika hype kubwa sana. Mechi inaanza, Simba wanaanza kwa kasi sana, mwisho wa siku wanafunga magoli 4 na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama Triple C the Brain Master alicheza mpira mkubwa sana siku ile, alifanya balaa kubwa. Simba wanafunga magoli 4 kibabe, na anasema yale yasiyowezekana amewezekana, yale yasiyokuwa anafikirika amefikirika. Ni uwanja ule ule, maajabu yale yale, timu ile ile inafanya comeback kubwa, mpira mkubwa na kwenda group stage. Ilikuwa ni tukio lingine kubwa ambalo kiupekee kabisa nikilikumbuka linabaki la kusisimua sana, na hata wale ambao wanasikiliza zile historia za matangazo ya miaka ya karibuni ambayo nimeyafanya, wanasema ilikuwa ni moja kati ya superb match ambayo ilikuwa na msisimko mkubwa kuanzia ndani ya uwanja na kwenye chumba cha matangazo. Kwa hiyo Simba amekuwa ni watu wa maajabu, Simba amekuwa ni watu ambao wanafanya vitu vikubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na mara chache ambazo wameanguka ni matokeo ya football, kwa sababu hakuna timu inayoshinda siku zote. Kuna nyakati utafanya vizuri, kuna nyakati utafanya vibaya, lakini mara nyingi wamekuwa wakifanya makubwa sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.